Yes, bana, hapa ni MT Tiger TV kama kawaida, mtangazaji wako anaitwa Alpha OG au Alpha Maunyama. Ya, niko na moja kati ya mastaa wa hapa kwetu Georgia kama mnavyoona hapa. Ya, hawa ni mastaa. Wanaitwa mastaa kwa sababu wako vizuri kwenye kuvaa, kwenye mambo mengi tu kama mnavyomuona hapa, anaupiga unyama mwingi. Ya, na hapa hivi bado ndo kwanza nimemvumba tu sehemu tu nikaona da, sio mbaya nikipiga naye content itakuwa ni unyama zaidi. Yes, atakwenda kujitambulisha kwanza kwa majina yake, anaitwa nani, lakini pia tutamjua kiundani zaidi. Kaka, mambo vipi?
Ah, fresh.
Mzima wa afya kabisa?
Sana sana, tunashukuru Mungu yani.
Watazamaji wanataka kujua unaitwa nani?
Mimi kwa majina zangu nakuwa naitwa Sango Dawa Sango Majani.
Sango Dawa Sango Majani.
Ya, ndio jina zangu hizo.
Naona kama kidogo ndugu yangu kama ushapiga kidogo, ni kama muyumbo yumbo kidogo, shida nini hapo?
Oh, ukisema kupiga ndio sijaelewa kupiga nini yani.
Sipombe mwanangu.
Uko sifikage basi.
Au fikagi?
Yeah.
Umesaliti kitambo au ndo umeacha?
Yaani tuseme sijawahi.
Haujawahi? Yes, tunataka tujue wewe kwanza, wewe kama wewe ni moja kati ya watu ambao tunazidi kuwasikia sikia audio zenu, tunazidi kusikia sikia music zenu kama hivyo, na pia kwenye status huwa naona tu unaimba imba mpaka sasa hivi sijajua unasimamia wapi, maana upo kimya sana, ni muda mrefu.
Ko najua katika mziki naomba kujipanga, so unafanya mziki kwa kukurupuka, hapana. Ko na kama nilikuwa mnaona content zangu mtandaoni nazifanya, lakini nilikuwa bado najipanga.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikaingia kwenye mziki tu kwa sababu na kuingia na wakati bado fresh yani.
Yeah.
Mangoja alikuwa kunisema nimalize huku sasa hivi tumalize baadaye.
Twende twende mwanangu, twende.
Oh, ko ah, basi mwanangu mimi nakubali basi. Okay.
Mm.
Mama, okay. Ko kama nilikuwa busy sana siku.
Yes, bana, wewe ni mtu ambaye kidogo tunazidi kukuona kwenye mitandao ya kijamii, unazidi kutrade sana na unafanya vitu vizuri, yani tunazidi kusikia audio zako, lakini pia kwenye video hatuzioni. Nilisikia wimbo fulani ule unaitwa sijui Njiwa Njiwa, ulimba na Bailam.
Baila kama baila office.
Yeah. Nilisikia ule wimbo pia ni wimbo mzuri, ila mpaka sasa hivi hatujaona video na bado sasa hivi tunaona kimya sana. Upande wako unapoa. Najua ule wimbo kama ni wa Baila. Sasa wewe kama wewe unasemaje upande wako? Tunaona kama kidogo upo kimya sana.
Oh, sawa, si unajua kuna featuring ambayo mimi nilifanyaga.
Yeah.
Ilikuwa featuring mimi na Baila kama Baila Official. Kwanza ile featuring ilikuwa featuring ya emergency kwangu mimi upande wangu, kwa maana nilikuwepo nipo maeneo zingine, ila dogo akakuja kuniambia eti brother, nini kuna ngoma fulani mimi nafanya hivi, niko studio la sijaimalizia mashairi imenisha. Nikamwambia basi ndugu wangu uko wapi? Nikamwambia eti nipo studio sehemu fulani hivi. Kwa nikamwambia basi tumanga location kwa, akanisaidia location, nikafika pale nikaweka ile verse, lakini tuseme kwa eti sijui kupanga siku ile ningejenga studio nilikuwa sipo hivyo. Yeah.
Lakini labda wewe upande wako wewe kama wewe sasa kimziki unasemaje wewe kama wewe?
Kwa mimi kama kimuziki najua toka nije Afrika sijaanza kufanya ngoma yangu mimi peke yangu. Kufuatana na mazingira nilikuwa bado sijazoea hata ile mazingira ya hapa. Kwa na pia nikuja kuangalia kwa sasa kufanya, yani kufanya tu na niingie studio na nifanye wimbo na wakati mimi sijajipanga haiwezekani. Kwa maana kuna wasanii wengi ambao wamekuja wakafanya muziki na wakafanya featuring, lakini kwa sasa hatuwasikii tena, kama vile mfano kama vile Afro Simba. Afro Simba alifika kweli akafanya muziki, lakini kwa sasa hivi hana wimbo wote kwa sasa, kwa maana alikuja alikuwa hajaelewa mazingira ya hapa, anahitajika tenge muda wa kazi vipi na muda wa muziki vipi. Kwa hiyo kile kitu ashindoka kujitenga, kwa ndio maana nipo kimya kama hivyo yani.
Amepotea. Kwa hiyo wewe kama wewe kwa muda ambao ushachukua hapa Marekani, maana sasa hivi nafikiri ni mwaka mmoja na nusu kama sikosei. Ya, kwa muda wote huu ambao ushachukua hapa Marekani, unapangiliaje sasa kuhusiana na muziki? Ndio umeacha ama utaendelea labda kama?
Kwa muziki nizaache na muziki ninaweza nikaendelea, kwa maana kwa sasa tuna lebo. Ya, tuna lebo kwa sasa. Kwa kama gisi nilivyokuambia muziki siwezi nikaingia kwenye muziki tu kwa kupurupuka, lazima kwanza niandae kwanza mazingira. Kwa nahitajika kwanza niwe na studio yangu, nahitajika kwanza niwe na producer wangu, nahitajika niwe kwanza na director wangu, kwa sababu kukimbiza ule usumbufu. Kunahitajika kwanza watu niwe nao, kwa maana ule muda ambapo mimi nitajisikia tu hivi naingia studio naenda kutoa wimbo, natoa na hii kwa sasa, yani kwa sasa nataka ni shoot video yangu na shoot kwa sababu kila kitu nitakuwa niko nacho. Kwa ndio maana muda nipo kimya, nilikuwa natafuta kwanza hela na at least kidogo, ila tu nitasema kidogo, yani mwezi ambao tutaanza hapa lazima nianze kuachia kazi yani. Kama
Kwa huu mwezi ambao tunaanza hapa lazima uachie kazi.
yani lazima nianze kuachia kazi.
Kwa hiyo unaweza kutuambia labda kwa miezi hii yote ambayo ulikuwa upo kimya, ushatafuta tayari producer wako, ushatafuta tayari huyo nani director wako tayari, kila kitu kimekaa fresh, au sio?
Yani ndio hivyo yani.
Yes, unawaambia mashabiki zako kitu gani ili labda wawe na ile moyo wa kusema kuwa Utaendelea na kazi ama uko pamoja nao?
Kwa kitu ambacho mimi nitawaambia, nitaomba tu uvumilivu, wanivumilie kidogo kwa maana na waelewe hapa ni Marekani, na pia siwezi nikakuja tu na kuanza kufanya vitu yani mbele ninavyo vinakuja kubuma sio sawa. Kwa hiyo ndio maana nimekaa kimya kwanza nitengeneze mazingira, pia niwatengenezee na wao mazingira. Kwa hiyo nitasema tu soon nitaanza kuachia kazi. Wao tu na uvumilivu tu yani.
Yaani soon unaanza kuachia kazi.
Ndio.
Na vipi labda wewe kama wewe kwa sasa hivi hapa una mwaka mmoja kama na miezi mingapi hivi kama sikosei? Mpaka sasa hivi unaweza kutuambia hapa una mtu wako wa karibu ambao unaishi naye kimahusiano au labda ni aje wewe kama wewe?
Oh, hapa nasi nataka fikisha miaka 2. Kwa mtu lazima niwe bro, kwa muonekano niwe single kweli.
Ah, inawezekana, si unajua tena nyie vijana labda unakausha nini kama hivyo. Maana tunasikia kama Afrika uliacha watoto wana mwanangu.
Yeah, Afrika mimi na watoto mwanangu.
Una watoto wangapi?
So na watoto kwa maana na watoto 6.
Una watoto wangapi mwanangu? Watoto 6.
Ndio.
Kwa umezaa nao kwa mke mmoja ama labda ni aje?
Hapana, mimi Afrika niko na wanawake 4.
Wanawake wanne.
Yeah.
Da, sasa hapa nako wanawake wanakukubali kweli mwanangu? Kwa kusema una wake wanne kweli, mwingine mwanamke anapata nguvu gani za kukukubali mwanangu? Tuambie labda unatumia nani vitu gani mpaka ukubaliwe, si unajua tena.
Kwa cha kwanza bro, nahitajika ile kitu kimoja. Ukimwambia mwanamke anakupenda, akikwambia hakupendi, achana naye, kwa maana kitu ambacho kinasumbua akili yangu mimi ni hela. Kwa mwanamke nikikwambia mimi nakupenda, akisema nipendi, mimi naacha, kwa sababu kitu ambacho mimi nafocus sana ni hela. Kwa nikipata hela na nishakuwa na vitu vikubwa, lazima tu nitapata mwingine zaidi yake. Kwa kitu mwanamke sijui mimi nimbembeleze mwanamke hivi na hivi hivi na hivi na mimi kwangu aina gani. Kwa hiyo nikimwambia mwanamke nampenda, akisema nipendi, naachana naye, mimi nawaza hela, siwezi yeye.
Kwa hiyo unaga mambo ya kulazimisha mahusiano yani.
Mwanangu ukinilazimisha atakupatia mpaka sumu na kufa. Sasa nalazimisha kitu ambacho yeye hataki.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Sasa unaweza kutuambiaje wewe kwa sasa hivi kama unavyosema una mtu labda ni mtu ambaye anaishi hapa hapa ama labda yupo state?
Yeye yani tuseme yupo ila sijui kama yupo hapa au yupo hapa.
Naona kama unaguna mwanangu.
Ya mwanangu, hiyo swali kwa maana ni swali ngumu sana kwa kama hivyo yani.
Hamna, unatakiwa tuambie mwanangu, si unajua tena wewe ni mtu ambaye wewe ni star na unasema kuwa wewe ni mtu ambaye haulazimishi mapenzi.
Yeah.
Yeah, kwa yule ambaye utamuongelea awe nani awe nani ni huyo huyo. Kwa hiyo wengine akisema oh, haujaniongelea mimi, maana najua huwezi ukakosa watu wengi ambao wako nyuma ya mgongo wako mwanangu. Sasa wewe unatuambiaje? Maana mtu anaweza akawa na wanawake wawili watatu, lakini kuna mmoja ambaye anampenda ndio huwa anamuongelea zaidi. Kwa hiyo tuambie wewe kama wewe kwanza. Maana najua ni star na una mambo mengi ambayo una watu wengi ambao wanakuzunguka ambao wanakupenda, unaona? Tuambie wewe kama wewe ni wa wapi, labda yupo state gani ambao labda unajiandaa useme da, huyu ndo maisha yangu.
Kwa bro, naelewa kwanza kitu kimoja, kwa maana kwa sasa mimi nipo kwenye mpango wa kuoa na pia mtu wangu mimi nataka iwe kitu cha private kwangu, kwa maana sitaki watu wajue, kwa maana na kitu ambacho nataka niwaze nifanye kiwe kikubwa ili kila mtu akuje kushangaa, huyu mtu mbona bado yuko hivi, lakini mbona sasa amekuja kufanya kitu kikubwa. Ndio maana nimeshinda kuambia sijui anaishi hapa au aishi hapa, kwa maana kwa sasa na mpango wa kufanya mambo yangu. Kwa hiyo tuseme tu kifupi, na mpango wa kuoa. Na kama na mpango wa kuoa, kwa ndio nilikuwa nataka nifanye kitu kikubwa ambacho yani akijua kufanyika hapa kwa sisi Wabembe. Yeah, kama hivyo yani. Kwa hiyo itakuwa kama vile yani nataka iwe kama vile surprise fulani hivi. Yeah, yani upande mwingine yani. Kwa maana ni kitu cha yani watu wajua kuniona naye, watu wengi hawajui kama mimi natoka naye kwa kama hivyo.
Yes. Bani, hapa nataka nifanye challenge kidogo maana ni mtu private, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kama ni mtu private hatutakiwi watu wajue kama jinsi ulivyosema. Ila nataka nifanye challenge kidogo maana najua hapo utakuwa una mtambo wako. Nataka tu nichukue namba yake ili uamini kuwa huyo mtu ambaye unamwekea mawazo na mafikra kuwa naye anakupenda. Si ndio hivyo? Nataka nichukue simu yako, tuchukue namba yake, tumpigie, kisha baadaye utafuta namba yake. Yaani tumpigie tu tumuulize bana, nani ambaye yupo kwenye kichwa chako sasa hivi? Nani ambaye una date naye? Basi tu hiyo kauli tu atuambie ni fulani. Maana akituambia hivyo ndio utakuwa na ule uaminifu zaidi. Maana kuna watu wengi ambao kidogo wanakuwa wanawaamini wanawake kidogo tena inakuwa kama na usumbufu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji hizo kitu kama mambo yatakaa fresh.
Kwa kisema eti sijui nikupatie namba yake au mtu umpigie uongee.
Wewe si unamwamini lakini?
Yeah, of course mimi namwaminia.
Yes, ndio hivyo.
Kwa hiyo sina maana nakwambia hivi. Kama gisi mwanzo hivyo anza kuambia mimi nataka kitu changu kiwe surprise, kwa sababu hapo ukimcall lazima atajitambulisha unaitwa nani, kwa watu wengine sasa.
Yeah. Hatutajua jina lake.
Yana
Yaani sisi tutamsalimia tu, jambo jambo, mzima mzima. Mimi nina mtu wako hapa. Unaona? Ndio nitamwambia mimi nina mtu wako hapa. Tunataka umtaje jina, anaitwa nani? Anataka kujua. Basi.
kwa yeah, hivyo sio vibaya.
Yaani atakutaja tu wewe tu yani.
Sio vibaya, shida tunajua wanadamu tunapishana na uwezo. Kwa hiyo kunaweza kuwa mtu anaweza sikia tu sasa anasema mtu fulani na huyo mtu hata kasiri.
Kwa sababu tayari ashasikia sauti ya yule mtu, si mtu fulani huyo hapo ambaye anaongea naye.
Hamna, hiyo ni sauti tu. Yeye amesikia sauti.
Sio mwanangu, yani hata kama mtu yeyote yule anaweza apite hapa atasikia eti Alfani yule ambaye alikuwa afanya interview. Unaona, kwa kila mtu anakuwa na ukaribu wake wa nani kama hivyo yani.
Hamna, unajua sauti ya simu. Sauti ya simu tuna uwezo wa kubadilisha sauti. Tunaweka hata sauti nyingine.
Kwenye simu
Kwenye simu ya mimi nina uwezo.
bro, haiwezekani hiyo.
Na uwezo wa kubadilisha sauti.
Bro, haiwezekani hiyo.
Mimi nakwambia, ya na uwezo wa kuchange sauti ya mtu, naweka sauti ya mtu mwingine.
Kwa kuchange sauti no. Ya, lakini unajua vya kwangu mimi ni vitu vya surprise ya.
Najua ni vitu vya private sana.
Kwa siwezi kamweka kwenye media, unajua hizi vinaenda yani huko na huko na sitoshe unaweza mcall wewe anakuja kuniambia eti mfano mimi Sango mimi simjui na sio mtu wangu. Kwa afu ni mtu ambaye mimi napenda, afu na mbeleni hapo atakuja kuwa mke wangu.
Una malengo naye.
Afu anakuja kusema eti mimi niko na mtu wangu ila huyu simjui. Kwa nafikiri hicho kitu kitakueje.
Hapo sasa ndo
Unaniharibia au unanitengenezea yani.
hapo ndo nakuokoa, maana wewe ni mtu ambaye unamfikiria sana, unaona? Ni mtu ambaye unamweka akilini, lakini uje kumpigia simu kisha amtaje mtu mwingine. Unaona? Yaani hapo wewe hivyo unakuwa na mashaka kusema kuwa kumbe huyu mtu anipendi, naishi naye tu hivi lakini yeah, anifikirii.
Kwa bro nashinda kula kitu kimoja. Katika mapenzi yote inawezekana mwanamke kumchiti mwanaume na mwanaume kumchiti mwanamke. Kwa maana kunaweza kuwa mwanamke anaweza sema huyu hapa mimi ni wangu wa kula hela. Na hapa ndo ambaye mimi atanioa. Kwa hiyo kama vile mfano nipatie namba yake hapo na mtest anakuja kusema eti mimi na mtu wangu fulani, kumbe huyo mtu ndo ambaye yeye anampatia hela. Na wakati mimi ni mtu ambaye mimi napenda, hata kama yeye asiponipenda mapenzi yangu mimi tutachangia mimi naye. Kwa hiyo yani mimi cha msingi mimi kwake mimi sijali tena nipenda au anipendi. Ninavyompenda tu mimi kwangu inatosha. Kwa hiyo ukikuja kusema eti una mpenzi gani kuja kutaja mtu mwingine bro, utakuwa vile unaniharibishia vitu vyangu sana, mipango yangu mingi ambayo mimi nilikuwa nishapanga kwa sababu yake yani.
Sasa ndio hivyo.
Au sio?
Yes, Ibn Sango ni mmoja kati ya watu kidogo ambao wanajitetea, ila naona kama ye pia ni mtu ambaye ana mademu wengi. Maana kwa mtazamo tu na kauli zake anavyoziongelea hivi kama ana mademu wengi. Ndugu yangu, naona kama wewe kama wewe kidogo kama unakwepa hii mada, kwa maana nahisi utakuwa una watu wengi ambao wanakuzunguka. Wewe tuambie tu ukweli, maana si inakuwa ni kawaida tu. Mwanaume ni lijali, ni mtu ambaye kidogo anawana.
Oh, kwa mwanangu wewe hapo hujakosea na wala hujasema vibaya, ila leo kitu kimoja, mimi so mwanaume wa wanawake wote, hapana. Mimi ni mwanaume wa mwanamke wangu. Kwa hiyo mimi sina mwanaume wa wanawake wote, hapana.
Sasa huyu mwanamke wako si ndio inatakiwa sasa watu wasikie kauli yake anasemaje, maana wewe pia uthibitishe kuwa da, kumbe huyu mwanamke ananipenda. Unaona, mahusiano yatakuwa yanakaza, yana nguvu mwanangu. Lakini wewe ukisema eti labda umfiche fiche hivyo inakuwa sio poa, maana anawana. Unaona? Inatakiwa tujue, yani tujue tu hicho kitu. Unaona? Kidogo inakuwa inapendeza, inakuwa iko fresh, mnakuwa mnaaminiana watu, huyu hapa ni iko hivi, iko hivi, iko hivi, inakuwa ni vizuri sana. Maana akisema aseme eba ni mimi natoka na Sango. Unaona? Itakuwa ni unyama. Wewe hivyo kwenye roho yako sema da, kumbe huyu mwanamke ananipenda sana, unaona? Akisema hapana, mimi natoka na mtu fulani. Unaona? Hapo wewe lazima tu utakuwa na kile kitu kusema kumbe hapa mimi sina changu. Mimi naishi na huyu mwanamke lakini hanipendi. Hiyo inakuwa ni inakurahisishia sana kwenye kujua huyu mtu ni mko naye ama uko naye. Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunataka tu watu wakuopoe kwenye hiyo njia, maana huwezi ukamjua huyu anakupenda ama hakupendi. Na labda kama ulivyosema ni mtu ambaye anakuja kwa maslahi yake binafsi, anakukula tu pesa ajikata. Maana wewe tunakujua wewe mwanaume unatoa pesa mwanangu. Sasa unatakiwa wewe muaminishe kwa watu, bwana mimi natoka na mtu fulani. Hatajulikana jina lake ni nani, lakini kwa ile kauli tu ambayo ataongea, bwana ni mtu fulani, ni Sango au ni nani. Unaona? Inakuwa ni vizuri zaidi. Wewe kama wewe unasemaje?
Kwa hiyo brother, kuhusiana hilo swala la kusema sijui mimi nimweke hapa ndo vigumu. Ndo vigumu kweli. Siwezi kumweka kwa sababu ni kitu ni surprise mimi na yeye. Ila watu wakitaka kumjua nitakupa tarehe, kwa sababu kwa sasa tuko na mpango wa kwenda kushikwa picha. Kwa picha ambazo zitawekwa kwenye kadi zile. Kwa maana itakuwa pari kubwa sana, itakuwa pari tofauti sana. Kwa hiyo ndio maana nasema kama wanataka kumjua shemeji wao watamjua soon tu, kwa maana
Tupeni tarehe basi. Toa tarehe kaka.
Tarehe siwezi ngapanga, ila kwa sababu siwezi kasema pa tarehe afu nakuja kukuta tena ndio hivyo kwa mambo mengine, ila tarehe nitatoa baada ya siku mbili, nitakuja kwako, nitaomba interview mimi na yeye na mwanamke mwenyewe watamuona.
Au sio mwanangu?
Ndio yani.
Kwa hiyo wewe unajikubali sana.
Ama mimi najikubali sana kwa sababu mimi ni mwanaume mwanamke mmoja, sina mwanaume wanawake wote. Wangu hicho kitu. Kwa hiyo na cha pili ni hivi.
Kwa
Nataka kuanza kwa dada ambaye ananiona anakuja kufikiri mimi nipo single. Hapana, mimi siwezi nikakuwa single. Kwa muonekano niwe single ili iweje kwanza. Mimi na mtu wangu kama hivyo yani.
Au sio?
Bana, kama mnavyomuona huyo hapa. Anaitwa Sango Dawa, Sango Majani. Anakwambia hayupo single, yupo na mtu wake, au sio mwanangu?
Ndio.
Ni mwanaume wa wanawake wengi au mwanaume nani? Unasemaje?
Mimi sina mwanaume wa wanawake wote. Mimi ni mwanaume mwanamke mmoja.
Au sio? Bana, yeye ni mwanaume wa mwanamke huyu mmoja, sio wanawake wote.
Mmoja.
Unawaambiaje basi hao mashuga mami ambao wanakutafuta tafuta? Maana wewe ninavyokuona stare kama wewe mwanangu, una watu wengi ambao wako nyuma yako ndugu yangu.
Kwa bro, aha, kwanza bro umeongea vizuri. Kitu ambacho mimi nitawaambia na nitawaambia na wengine ambao wananijui, kwa sababu bro kuna kwa mtu anza kuja kuniangalia na kuja kunichukulia na vingine ambavyo mimi siko. Kwa nitapatia shauri na akina dada wengine, wale ambao unakuta na ni test, baada hapo nikimwambia eti aweke video call anashindwa kuweka. Kwa nitashauri kitu kimoja, kuna kama mwanamke mbaya, kila mwanamke ni mzuri, na wawe ni ule moyo wa kujiaminia. Kwa sababu bro kuna kwa changamoto ambazo mimi nakuwa kutana nazo. Mwanamke anaweza ni test, baada hapo mimi nikimuuliza wewe ni nani, mimi nani, tunachati vizuri tu. Baada hapo anapiga video call, yeye kuweka video hataki. Kwa anakuja kuona kama vile gisi nilivyo mimi, muonekano wangu na muonekano wake kama vile hatujaendana.
Mjaendana.
Kwa hicho kitu mwanamke, kila mwanamke ni mzuri, kuna kama mwanamke mbaya. Mkisikia vurugu sana Sango Dawa, Sango Dawa ni mashabiki zangu wale kule, kwa ni wanangu sana, wanangu ndio hivyo.
Bana, kama mnavyosikia wanawake ambao mna DM,
Mwanangu nchiro cha ule.
kwa jinsi gani mnavyo DM, mjitahidi sana akiwapigia video call inabidi mnaweka video call bana, mnaongea naye, msimuogope, ni Sango tu huyu, muongee naye, ni Sango huyu.
Mwanangu seti. Mwanangu seti nikiwapigia video call. Mimi nishawaambia mimi sio mwanaume wa wanawake wote. Mimi ni mwanaume mwanamke mmoja.
Wewe unasema wanakutesti, wanakupigia sana.
Ya, kama hivyo.
Sasa sinatakiwa sasa mnaongea nao, unaongea nao kama kuongea nao wenyewe.
Ya, kama hivyo. Ila kwa sasa sina muda kuongea na mwanamke yoyote yule. Kwa sababu namheshimu mwanamke wangu sana. Yeah.
Kwa hiyo wewe ulituambia anaishi kwenye hii state au state nyingine. Wewe mimi sijakuelewa.
Mimi sijasema naishi hapa au aishi hapa. Kwa hiyo yeye yuko hapa hapa Amerika, ila sijui sasa kama yuko state gani. Ni hivyo ndio nikwambia eti video.
Au jui?
Nitasema sijui kwa maana wewe unataka ujue. Huyu mtu inaonyesha unataka demu wangu. Yaani cha unataka utuharibie wewe utongoze yeye. Hamna mwanangu.
Njoo huku, hamna. Unajua watu wana mnashindwa kuelewa. Huyu hapa ni Sango Dawa, Sango Majani.
Yeah.
Tunataka tujue demu wake ambaye anampangilia sasa hivi. Maana ni mtu ambaye anaandaa ndoa sasa hivi na ni mfanya muziki mkubwa sana na mambo mengi ambayo anayaandaa. So hivyo tunataka tujue kama anatuandalia kitu gani yeye na huyo shemeji yetu. Unajua ni shemeji yetu. Tuambie basi kitu kimoja kwa ajili yake.
Oh, cha kwanza mimi naandaa wimbo mimi naye. Naandaa wimbo mimi naye, wimbo ambao utapigwa kama kawaida. Na cha pili ambacho mimi nitawaambia tunampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Anaitwa nani labda? Maana sisi tunataka tu kujua jina, hatutaki kujua mambo mengine. Hatuta yani jina tu.
Hapo kwa jina ndo ambapo kuna ugumu kidogo, kwa sababu ukiangalia nikikwambia jina kuna wengine watajua, watamjua. Yeah.
Labda nani ile nani yake ya kwanza ile herufi wanasema herufi yake ya kwanza ile anaitwaje labda?
Herufi kwa sababu unajua kuna majina mimi na yeye mimi na yeye kila mtu ana jina yake ambaye anamuita mwenzake.
Sasa kwa jina yake ambayo ulimjua nayo kabisa ya kwanza ile.
Ya kwanza jina yake, herufi yake ya kwanza. Brother.
Na watu hawatajua mwanangu sili.
Amna mwanangu, kwa sababu yeye mwanamke wangu yani hajawahi kufanya hivyo tena interview, kwa hiyo siwezi kumtaja hapa kwa kama yani ndio hivi ile herufi ya kwanza mwanangu ndio mwanzo, bali kwa sababu anasemaga ukitaja mmoja lazima utaje na mbili.
Au mtaji, yani ni ile herufi ya kwanza tu mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu mimi siwezi kataja moja afu nisitaje mbili. Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo. Oya, msisahau kusubscribe channel yetu ya MGM Tiger TV. Asante sana, tunapenda sana.
Sasa anakimbia kwa titi.
Haiwezekani mwanangu. Haiwezekani mwanangu.